E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko na hii interview ya Ricardo Momo ambayo siku ya jana alifanya pale Wasafi na kaulizwa mambo mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Zuchu na Diamond Platnumz. Sasa Aaliyah Bwana akaweza kumuuliza Ricardo Momo kuhusiana na Iddy Santos, mtu ambaye Diamond Platnumz alimpa jina kuwa kuwadi wa familia. Sasa Ali alimuuliza Ricardo Momo kuwa nataka uniambie mahusiano ya au maelewano ya Iddy Santos na mashemeji zake kutokana na malalamiko ambayo hivi karibuni Iddy Santos bwana amepewa kwamba bwana ni mtu ambaye ni mnafiki kwa mashemeji zake kutokana na zile clip ambazo zilivuja akizungumza na Rita, kimwambia Rita kuwa Diamond Platnumz anahitaji kuonana naye wayamalize, kama walikosana waombane misamaha. Diamond anamhitaji Rita kwa udi na uvumba. Rita akamuuliza Iddy Santos kwamba vipi kuhusu Zuchu? Diamond amemuoa Zuchu. Ricardo Momo, Iddy Santos akasema kipindi anamuoa wewe ulikuwepo. Diamond Platnumz aohe, yule ni mtu wa kumuoa, yule ni mtu wa kuolewa na Diamond. Akamkanda kweli kweli Zuchu na kuonesha kuwa ni mtu wa hovyo hovyo tu ambaye hana sifa za kuolewa na Diamond Platnumz, bali ni michezo tu ambayo inaendelea na sio ukweli. Sasa zile voice baada ya kuwa zimevuja na nini, sasa hali bwana imebidi avunje ukimya kuwa je, Iddy Santos anaelewana vipi na mashemeji zake, kwa sababu anaonekana kama ni mtu mnafiki nafiki. Unaona bwana, anakuchekea lakini mwisho wa siku anakung'onga. Nadhani tumsikize hapo.
Santos leo amekimbia, ila sio mbaya ukatueleza.
Ndio.
Natamani kujua maelewano au mahusiano ya Santos na shemeji zake kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye mitandao.
Mm.
Kwa mfano tukio hilo, alafu nakumbuka kipindi cha nyuma kwa kuna recordings za sauti pia ziliwahi kuvuja na nini.
Mm. Mm.
Yani inaonekana kama kiubinadamu ukiangalia unaona kama sasa huyu anawatazama vipi shemeji zake. Sijui umenielewa?
Mm. Mimi nafikiri labda niwaambie tu mashemeji, sababu mwenyewe pia naingia katika ushemeji. Mara nyingi ndugu yupo kwa ajili ya kuprotect mapenzi ya ndugu yake.
Mm.
Mm.
Hiyo natakiwa ufahamu. Yaani usije ukaweka matumaini kwamba unapotaka kupata maswali ya ubaya wa ndugu, yani wa mume wako kwa ndugu yake upati majibu sahihi, kwa sababu hayupo tayari kuharibu ndoa ya ndugu yake.
Mm. Mm.
Lazima tu atafanya fix aina yote tu ile, imadi kukufanyaje kuku ngombe. Na ndugu pia ni wanaongoza kwa kudili, nifahamu vizuri, kwa kudili na watu wa pembeni wa ndugu zao.
Mm.
Wewe kulifahamu, sio tu kwa mwanaume, hata kwa wanawake ipo namna hiyo.
Mm.
Shusha vizuri.
Mm.
Mhm.
Yaani mfano mimi Aaliyah, wewe ni mke wangu,
Mm.
Amina ni dada yangu. Ni ngumu sana Amina kukombea madhaifu yangu mimi, hata kama nayajua. Ni ngumu kwa sababu anajua nitaharibu ndoa ya nani? Ya kaka yangu.
Mm.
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 Na huyu Amina saa nyingine anaweza akawa anajua madhaifu zake hata watatu.
Mm.
Yaani akana anayajua vizuri tu.
Hapo hapo.
Mashemeji.
Hehe, mashemshem.
Msikia vizuri na kana dili nao vizuri tu.
Mhm.
Mhm.
Tena na kila wifi akapewa sifa ambazo akaamini mimi namba moja.
Mm.
Ndio wako hivyo yani. Yaani hiyo ipo kwa watu wote.
Mm.
Hamna yani, hamna ndugu atakayesema, ila ipo kuonyana wenyewe kwa wenyewe. Bro unazingua bana, hiyo ipo.
Mm.
Mnapokuwa wenyewe unakausha bana.
Yeah. Mm.
Huwezi kupata mwanamke kama huyu ndugu yangu vipi na kichaa wewe. Yaani hiyo ipo wenyewe kwa wenyewe. Ila siwezi mimi kutoka hapa je kwa kweli. Unasema anazingua sana najua. Yaani hicho kitu hakiwezekani. Kwa sababu nitakuwa upande wa kuchochea moto.
Mm.
Lazima mimi nitapuliza, hujajua huyu mbona anakukubali kishenzi.
Mm. Mm.
Amna, yaani lazima mimi ni upande ambao wa kutetea. Ili mradi nyumba yenu kama inafurika moto niipoze kidogo iwe na amani.
Mm. Iwe na amani. Mm. Mm.
Shamba mzuri. Sasa ukiona ndugu yako afa anachochea moto, huyo mbaya.
Yeah. Mm.
Shamba mzuri. Kwa hiyo mashemeji wanatakiwa fahamu kabisa ni kitu, hakuna mtihani mgumu kwa ndugu wa yani kwa ndugu wa mume wako ama wa mke wako wakakubali kuchochea moto kwenye nyumba yako.
Yeah. Mhm. Mm. Mm.
Na ukiona wapo hivyo ujua hawakupendi, wanataka utoke.
Mm. Mm.
Yaani ukiona mashemeji zako wanakwambia mabaya ya ndugu yao, kinyume chake hawakupendi yao, wanataka utoke humo ndani. Kwa hiyo wanakupa mabaya, ukasiriki, ufanyaje?
Lakini ukiona mashemeji wana protect mabaya ya ndugu yao, hata kama ni wanayaona lakini wewe hujayaona, maana yake wapo tayari kuishi na wewe.
Hapo unaremba.
Eh, ndio vitu.
So kama tumetoka kusikiliza maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu anasema ila mashemeji. Huyu anasema kwamba sasa shemeji msaidizi si yuko hapo jamani. Huyu anasema kwamba Tosi yeye ana like tu. Huyu anasema sio shida zake. By the way kwenye hii pia Iddi Santos namuona hapa amelike kweli. Huyu akaja akasema kwamba Amina ndio Ami, ndio Amigel yule girl sio? Huyu anasema kwamba the fact that cameraman ana zoom Aaliyah anavo speak, anasema mimi ndo napenda. Momo anaongea sana ila hajajibu swali kuhusu Shemtosi. Huyu anasema amejibu vizuri tu. Ubongo wako ndo mfinyu kuelewa. Huyu akaja akasema kuwa aliyafanya uwe na wako bwana, kwamba aliyafanya uwe na wako bwana hakupendi, hakuna mapenzi ya siri, ni ujinga. Huyu akaja akasema una uhakika hana wake? Anasema mnaishi sana Insta, mnajazwa ujinga. Huyu anasema ujinga huo kuwa mtumwa unafichwa kisa nini, hampendi. Huyu akaja akasema punguzeni wivu. Kati yako na Aaliyah nani mtumwa? Kama sio wewe unayehangaika na mtu asiyekujua hata nusu robo. Anasema uoni wewe ndiye mtumwa kabisa kwa sababu unateseka naye pia. Hayo mapenzi unayotaka wewe si una, kwamba unaotaka wewe sio kwamba mapenzi unaotaka wewe sio unalazimisha eti achana naye, wewe nani kwake? Kwanza pia walipoanzia unajua, hebu acheni kudanganywa. Anafichwa wapi? Anafichwa wapi? Uongo tu. Mtu ambaye anajulikana kwamba uongo tu. Mtu ambaye anajulikana. Alafu nyie huku kazi kung'ang'ania kuongea ujinga. Sijui ameandika nini jamani. Haya, huyu akaja akasema kuwa umeongea fact kabisa brother. Huyu anasema kwamba si ndo familia yenu, hamumtaki Zuchu wanafiki. Huyu anasema Momo anavyosema, nikwambie tu mashemeji kwamba nikwambie tu mashemeji Aaliyah kaanza kutikisa kichwa kusikiliza kwa makini. Huyu akaja akasema kuwa kumbe Miguel anaitwa Amina. Huyu akaja akasema mbona kama alitaka kusema mfano Aaliyah we ni shemeji yangu. Huyu anasema ndugu wa mume wanafiki sana ise. Kwa sababu kwamba hili somo ungempa kakako Diamond Platnumz, maana hata baada ya Zuchu hakuna mwanamke atakubali tena huo upuuzi. Huyu anasema wewe mwenyewe ukifuatwa utakubali. Huyu akaja akasema yani umeongea ukweli mtupu. Huyu anasema kuwa nasemaje, kuna mmoja akasikiliza kwa makini sana, naona akapata pointi zake, wanamzungumzia Aaliyah. Sasa kwamba kama unaamini kisawasawa huwezi kama una imani kisawasawa huwezi kufanya ujinga huo wa kushirikiana zinaa na ndugu yako. Huyu anasema kwamba tukuulize wewe mwenyewe muuliza swali.